Taifa letu limeingia na msiba, au ni msiba wa kitaifa. Na nasema ni msiba kwa sababu tangu uhuru mwaka 61 taifa hili haijawahi kutokea mauaji ya kutisha kama kipindi hiki. Na kila mmoja wetu anajua, kuna vyombo vya habari vinatangaza, redio zinatangaza, magazeti. Binadamu amegeuka zaidi ya mnyama, tunachinjana kuliko hata kuku. Ukimchinja kuku unakuwa na dhamira ya kumla. Kwa hiyo si kweli? Binadamu anapomchinja binadamu mwenzake ana dhamira ya nini? Watu tumeanza kuchinjana. Taifa la Mwalimu Nyerere ambalo limeasisiwa mwaka 61, katika siku hizi chache za wiki mbili tu mpaka leo watu 18 wamechinjwa katika taifa la Tanzania, 18. Wengine wamechinjwa Mwanza, Musoma na mwisho wamechinjwa hapo Tanga. Sasa tusijione, mwenyekiti wangu wa kijiji cha Mkolombia, pamoja na raha zote hizi ambazo tunaishi tunafurahi chini ya kivuli hiki kizuri, tuko salama, na mchinjaji hana alama kusema kwamba mkimuona tu unajua huyu mchinjaji hana alama. Ni vema tuone tunakaa vipi, tutambuane kwenye vijiji vyetu. Mgeni akifika tumwangalie, huyu ni nani, katoka wapi? Eh bwana, unataka nini Mkolombia hapa? Umekuja kuoa, kununua kiwanja au vipi? Tuulizane mwenyekiti. Sio mtu anakuja mnamkaribisha tu kwa sababu ana hela, mnamuona kapendeza, kitambi kikubwa, mashavu nini. Hao ndio wabaya zaidi. Tuchunguzane, tufahamiane, na ukiona una mashaka toa taarifa kwa viongozi wa serikali. Viongozi wa serikali watatuhabarisha mapema, tuweze kumnyakua mtu mapema kabla hajaleta madhara kwetu. Hayo ndio mambo ambayo tuyafanyie kazi. Ukisikia Waswahili wanakuambia mwenzako ananyolewa, wewe unafanya nini? Tanga sio mbali na hawajakamatwa. Inawezekana wameshamaliza shughuli yao pale usiku ule ule, waenda mdogo mdogo, pengine ndio wanazunguka hata kuingia Mkalama au wilaya nyingine yoyote. Pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na laana hiyo, na sisi lazima tuweke juhudi. Wanasema pamoja na sala njema, lakini ukilala ufunge mlango, si ndio? Au mkitoka msikitini ile saa 2 milango wazi, baada ya ibada ya mwisho ile au dua la mwisho, mnaacha milango mnafunga. Ndio hivyo, watu roho zao zimebadilika sasa hivi, na waangalie eneo gani. Kazi yao ni kuumiza, kudhuru watu, kujenga hofu kwetu kusudi shughuli za maendeleo zikwame. Sasa mimi kama mkuu wa wilaya, lakini vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, nimeona vyema nilizungumzie swala la ulinzi. Kama tuna gesti zetu tuangalie kina nani wanalala, wamekuja kwa shughuli gani. Kama tuna nyumba zetu, mtu anataka kupanga chumba, unamtajia bwana kodi 50,000 analipa, kodi laki analipa. Jiulize mara mbili, huyu analipa laki nzima kwa kulala siku mbili, ana shughuli gani? Tusifurahie tu ile pesa, fedha ni fedhea. Tusije tukaingia kwenye majanga, tunampangisha mtu kumbe aenda kuchinja ndugu zetu. Tuweke mikakati ya ulinzi shirikishi. Hatuna jeshi au askari wa kutosha kulinda kila mwananchi. Sasa serikali ya kijiji, tengenezeni mikakati ya ulinzi shirikishi, tuone namna gani watu watashiriki katika